Wakati wewe unaendelea kuchemsha chai, wenzetu tumeshafika kwenye era ya kukaanga chai. Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yangu. Leo tunakaanga chai. Sawa guys, chai haichemshwi. Anyways, video ya leo ni tunapika chai ya maziwa guys. Kama mnavyoona nimeweka sukari kwenye sufuria kavu kabisa. Nimeweka sukari kijiko kimoja, na sukari itategemea na wingi wa chai unayopika. Mimi napika chai kama kikombe kimoja na nusu hivi. Kwa hiyo utaweka sukari yako, utasubiri ianze kuyayuka kama hivyo. Ikishaanza kuyayuka tu utakuwa sasa unaikoroga koroga ili iyayuke yote kwa pamoja vizuri kabisa. Kwa hiyo utakuwa unaenda unaikoroga hivyo mpaka itakapoyayuka vizuri. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana na please usiondoke bila kusubscribe. Kama umesha subscribe, asante sana. Maswali yote unaniuliza hapo chini kwenye comment section. Ukipenda usiache kulike, ama unaweza ukanifollow on Instagram, natumia Divah Life 2024. Yes. Sasa baada ya kuyayusha sukari yako yote imekuwa brown kama hivyo, utachukua maji. Maji na yenyewe inategemea na kiwango cha maziwa ama cha chai unayopika. Jikoni ni kujiongeza guys. Yes. Kwa mimi hapo nitachukua maji nusu kikombe. Nitaweka kwenye hiyo sukari yangu ambayo tayari imesha yayuka. Yes, utaweka tu hivyo. Baada ya hapo sasa utaweka viungo. Unaweza ukaweka viungo vyote muda huu hapo, ama unaweza ukaweka baada ya kuweka maziwa, lakini mimi niliweka viungo vyote. Na viungo nilivyotumia ni majani ya chai, hiriki, karafuu, mdalasini wa unga, nikatumia na zatara. Yes, utaweka viungo vyako. Ukishaweka utasubiri tu yale maji yachemke vizuri, yachemke kabisa, yani yachemke mpaka usikie vile viungo vinanukia. Yakishachemka kama hivyo guys, sasa utaweka maziwa yako. Utaweka maziwa na yenyewe sasa utasubiri yachemke vizuri kabisa mpaka kufikia hapa guys. Kama umependa video hii usiache kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Pia kama utakuwa na maswali usisite kuniuliza hapo chini kwenye comment section, ama unaweza ukanifollow Instagram, kule pia na post mapishi na vyakula mbalimbali, natumia Divah Life 2024. Yes. Baada ya kuweka maziwa sasa utasubiri na yenyewe ianze kuchemka hivyo. Maziwa yana tabia ya kupanda, kwa hiyo unaweza kuwa unayakoroga hivyo tu na utayaacha yachemke vizuri yawive. Chai inatakiwa kuiva guys. So baada ya kuona chai yangu imeiva, nitaongeza sukari, maana ile sukari haikukolea vizuri. Nitaongeza sukari kama kijiko kimoja hivi na nusu, then nitakoroga, nitaiacha ichemke tena kiasi, alafu chai yangu itakuwa iko tayari guys. Hii chai ni tamu sana guys, sana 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 sana. Kama ulikuwa na tabia ya kuchemsha chai, jaribu hii mbinu ya kukaanga kwanza sukari, then viungo, maji na viungo, then utaniambia guys. Naombeni mkajaribu kupika hii chai halafu mniambie kwenye comment section hapo, ama unaweza ukanitumia video Instagram DM ukanitumia na nitai repost guys. So mimi niliserve chai yangu na vitumbua, ilikuwa tamu mno. Mpaka kufikia hapa guys, ndo mwisho wa video hii. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama bado huja subscribe, please subscribe na ubonyeze alama ya kengele itakayotokea hapo baada ya neno subscribe ili kupata notification ya video zote nitakazokuwa na post. Pia ukipenda usiache kulike na kucomment, maswali yote najibu kwenye comment section. Haya guys, nimewapa recipe, wapikieni hao wa baba. Ndio maana hampewi hela ya kusuka. Wapikieni vizuri hao wa baba. Anyways guys, nawapenda sana. See you on next recipe. Bye bye bye. Love you.